Maisha haya ya Kiru, Mheshimiwa Mwenyekiti, yamekuwa maisha ya shida sana. Kila siku tunakutana na vitu vya ajabu. Usiposikia bomu utasikia risasi. Usiposikia risasi utasikia watu wanavuna shamba la mtu. Haya yote yanatokana na kwa sababu kero hizi tunazoziimba hazifanyiwi nini? Kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunajua kwamba maeneo haya kweli kuna maeneo ya lizi na kuna maeneo ya mkataba. Hebu tunataka tujue, Mheshimiwa Mwenyekiti, Tanzania hii tunaambiwa haya ni mashamba ya mkataba. Je, huu mkataba nani kauanzisha? Ni yale mashamba ya lizi yanamilikishwa, yanaendelezwa tu au
Kwa sababu tulikuwa tuna maendeleo pale, ndio maana tukairudishiwa. Kwetu sasa hivi tuna changamoto moja tu, ni ambaye ni uharibifu wa mazingira vya makorongo za vyanzo vya maji. Kwenye hili mgogoro lote, sisi kwa upande wa kampuni tumeshtakiwa pamoja na ofisi yako pamoja na ofisi zingine za serikali, ikaenda paka mahakamani, imefutwa hiyo kesi. Kwa hiyo sasa nachomaanisha kwa kila ngazi sisi tumeshaenda kuanzia chini mpaka juu. Mpaka mwaka jana mama mwenyewe Mheshimiwa Rais aliongelea shamba yetu na alisema kwamba tuendelee na tupate amani. Na mimi leo nimesimama hapa kusema moja tu, tunaomba amani. Sisi tunataka tuendelee na kazi, sisi tunataka tujenge maisha zetu na tuwasaidie wale ambaye ni majirani zetu. Sasa hivi mimi mwenyewe nikipita na gari yangu sehemu yoyote, watu yani hawariziki, hawataki. Mimi nimesimama, nimeenda kijiweni, nimejitangaza. Juzi nimeanza mawasiliano mapya, unaweza kumuuliza mtendaji wetu na hata mwenyekiti wetu. Nimefika ofisini, tumetatua shida, tumeyajenga na wazee. Kwa hiyo sisi tumeshafikia hatua nzuri. Tunachoomba sasa ni kati ya ile eneo ambayo sisi tumekabidhiwa, kuna wahalifu wanne tu ambayo wanaharibu mazingira. Na kweli mimi mwenyewe nimetembea kwenye hizo maeneo na imeniuma sana, kwa sababu babu yangu alianza kuhifadhi ile eneo ya misitu kwa ajili ya vyanzo za maji pale. Miaka zote maji inatiririka, hatujawahi weka bomba pale hata siku moja au kuvuta maji pale siku moja. Sisi tulikuwa tunaleta maji kilomita 13 mbali. Leo hii watu wamevamia ile eneo ambaye ni mpaka asili ya korongo, inaonekana kabisa, sio hata beacon, ni asili mpaka kati ya sisi na Miombo Estate. Watu wameingia pale katikati. Kwa heshima yako na ya ofisi yako mheshimiwa, ulituambia tusiwaguse, tuache sisi tuendelee na mambo zetu, na tumefuata hiyo kabisa kabisa. Lakini sasa hivi imeshafikia muda kwamba naomba hiyo ikabidhiwe vizuri, watu waache. Sisi tuko tayari kupanda miti pale, kuanza kurudisha hayo mazingira zilivyokuwepo na mipaka ziheshimike. Kama mpaka rasmi ya korongo haiwezi heshimika, je, hizi beacon zitaheshimikaje? Na sisi hizi siku zote hatujawahi kuingia kwenye eneo ya mtu, tunasubiri mpaka tukabidhiwe. Na kama kuna tofauti na hiyo, na mimi sina hizo taarifa, nachukua hayo majukumu juu yangu ila nifuatilie. Lakini tunavyojua wanasheria, historia yote, kila kitu, nimekaa chini, nimesoma, nimeangalia. Na uzuri moja ni familia yangu inamiliki hiyo shamba, kwa hiyo hata historia ya huko nyuma naielewa vizuri sana. Mimi nachosema ni kwamba shamba letu inaweza ikawa sehemu nzuri sana, mfano nzuri sana jinsi ya kutatua shida na migogoro.
Sawa, asante,
Sasa tuzimalizie mheshimiwa.
asante.
Asante.
Kwa sababu sisi ni wananchi wako. Kwa kweli nadhani wewe uchoki, kwa sababu uko kwa ajili yetu, kwa sababu kila mara kwenye ofisi yako unakutana na changamoto ya ardhi za Kiru, ya kesi za kuhusiana na ardhi. Lakini mkuu wa wilaya ilikuwa naomba mimi, kwa sababu Mungu amekuwezesha ukafika hapa, ile mpaka ambayo inatuletea migogoro kila siku, ingewezekana kabisa iwekwe beacon ya kuonekana kabisa, yule sasa mwananchi atakayevuka itakuwa sasa yeye ndio mchokozi, kwa sababu sasa si anaona kabisa kuna alama iliyowekwa kabisa ambayo inaonekana kwa mbali, ili tuondoe migogoro ya wawekezaji wetu, maana wanatusaidia kwa kutusapoti, kwa kulipa kodi, ili nchi yetu iinuke kwa kiuchumi.
Kero yetu ni juu ya mgogoro ambao wa ardhi ambayo imefutwa unit namba 18 ya Amiri Estate, na mgogoro ule unaendelea kufukuta, na kwa hiyo naomba niambiwe sheria inasemaje, maana wanasheria wako hapa. Kile alichosema huyu naibu waziri kwenye mkutano ule na kile alichokiandika Kwenye mitandao kwamba shamba lile ekari 2390 zimekabidhiwa kwa wananchi. Maana rais alishaifuta Novemba 4, 2015. Ardhi ile imefutwa, hati ile iko maofisini, bado inaonekana kwamba ni ardhi ambayo imefutwa. Sasa tuambiwe, je, imefutwa na imerejeshwa ama bado imefutwa?
Kwa Musa Joseph aliongea unit namba 18 Hamiri Estate. Jamani, shamba la Hamiri Estate tayari sisi kama wataalamu maelekezo yalishatolewa kuhusu ile shamba. Nakumbuka mmesema wenyewe kwamba alikuja naibu waziri hapo. Na naibu waziri alikuja alitoa maelekezo. Maelekezo ni kwamba shamba namba 18, unit namba 18 ambako limefutwa. Yule mzee Amiri alikuwa anamiliki mashamba haya mawili, namba 18 na 18 stock 1. Mheshimiwa Rais alifuta shamba unit namba 18. Lakini kawaida utaratibu wa kisheria, shamba linapofutwa lazima yale maendelezo ambayo yalikuwa kwenye ile shamba lazima yule mtu alipwe kama fidia. Kwa hiyo sasa baada ya shamba kufutwa ulifanyika uthamini wa yale maendelezo ambayo kwenye ile shamba. Sasa yale maendelezo yaliyofanyika uthamini, ilipatikana kiasi cha hela ambacho ilitakiwa kilipwe kwa mtu ambaye atanufaika na lile shamba. Sasa basi, baada ya kuonekana kwamba kile kiasi zaidi ya milioni 700 na kitu kulipwa ni ngumu, mkurugenzi wa halmashauri ya Babati alikaa pamoja na mwekezaji wakakubaliana kwamba katika shamba ambalo linafutwa kuna ekari 145 ambazo tangu mwanzo alikuwa anazitumia kabla shamba kufutwa, kwa sababu shamba lilikuwa limetelekezwa sehemu kubwa ilimwe, lakini kuna kipande ambacho kwa akitumia tangu kabla shamba lijafutwa. Kwa hiyo akubaliana kwamba zile ekari 145 ambazo alikuwa anazilima aachiwe zile, ile fidia milioni 700 na kitu, naye asamee, naye alikubali. Alikuwa anaweza kukataa kusema hapana, nipeni hela, lakini nani angelipa hiyo hela? Kwa hiyo akubali kwamba basi sawa, mimi nitachukua 145, hii sehemu nyingine nitaachie ekari zaidi ya 2000 na kitu. Kwa hiyo basi makubaliano yakaenda mpaka baraza, yakapitishwa kwamba hizo zibaki 145 kwa upande wa mmiliki. Kwa hiyo baada ya naibu waziri kuja alielekeza kwamba kwa sababu tayari baada ya pale kutoka mgogoro, wananchi wakawa hawajaridhika na ile kitu, ikawa ni alikuja mheshimiwa diwani, mheshimiwa mkuu wa wilaya alikuja. Kwa hiyo swala hilo akaja mkuu wa mkoa mpaka akaja naibu waziri ambaye alimsema hapo na Mheshimiwa Kikwete, akaelekeza kwamba zile ekari 145 zitabaki kwa yule Amiri Estate, lakini eneo linalobaki lote itakuwa nini? Kijiji. Na ndio swali la mtu alikuwa anasema kwamba alikuwa anahoji kwamba je, lile eneo limefutwa au limerudishwa kwa mwekezaji au limekuwa kijijini? Ukweli ni kwamba lile eneo baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Naibu Waziri, yule mwekezaji atabaki zile 145 tu, lakini ekari zingine zilizobaki zote zaidi ya 2000 na kitu zitabaki upande wa kijiji. Na akaelekeza kwamba wataalamu watakuja kwa ajili ya kumpimia kila mwananchi ambaye ana eneo kwa lile eneo. Kwa sasa sisi kama wataalamu, yale ni maelekezo ya kiongozi wetu wa ngazi ya juu, na sisi kama wataalamu hatuwezi kutoka nje ya maelekezo hayo. Kwa hiyo kimsingi ndio hivyo, maelekezo yashatoka na sisi tupo kwenye maelekezo hayo, hatuna maelekezo mengine zaidi ya hayo ya kutekeleza. Kwa hiyo hakuna ile ardhi, sio kwamba yote imerudishwa kwa Mzee Amiri, ni ekari 145 tu, lakini zilizobaki zote zimebaki kwa upande wa kijiji, zaidi ya ekari 2000, kwa sababu shamba zima ilikuwa ni ekari 2390. Sasa ukitoa 145, kilichobaki chote kiko upande wa kijiji. Kwa hiyo sio lote kwamba limekuja karudishwa mzee Amiri Estate. Sio.
Bwana Musa kuhusu Kirudiki. Kirudiki mtaalamu amezungumza vizuri. Mimi labda nizungumzie eneo la mazingira basi, ambalo kwenye mazingira mimi nilikuja siku ile pale, na unajua ukweli usemwe, na sisi kuna siku moja tutahesabiwa. Mimi niliwahi kuja kule Kirudiki nikatembea, nilimuuliza mtu mmoja nilikuwa naye kwenye gari, nikasema mimi sina shida na waliopanga mashamba haya, lakini nikasema kilichofanyika huku kwenu sio sawa, na hili nitalizungumza popote. Sio sawa kwa sababu mimi niliwahi kuuliza nikasema, jamani, haya mnanionyesha mashamba haya, hebu nionyesheni sasa wananchi hapa wanalima wapi? Unajua unaweza kusema mtu ni mkorofi, lakini kumbe wewe umesababisha wewe mkorofi.
Sijui kama naelewa. Wewe nishakwambia hii habari.
Uliniambia.
Eh? Maana huko kwenu kuna mashamba unaweza kufikiri viwanja vya ndege. Yaani ukiangalia ngome imenyooka mpaka kule mbele unaona, eh? Si ndio? Yaani ukiuliza mwananchi, mimi sasa nionyesheni shamba la mtu hata moja, sionyeshwi. Naona nyumba tu, mtu anakaa hapa, anakaa hapa. Sasa analima wapi? Umenielewa? Eh? Kwa hiyo baada ya kuona ile hali na nikaenda kwenye lile bonde nikakuta watu wako wangapi? Watatu. Si ndio? Wana migomba migomba yao. Mimi nikasema wale watu waachwe. Umenielewa? Watu wafanye nini? Kwa sababu wanakulima ni wapi? Mimi sijaonyeshwa. Mashamba yote watu wamechukua makubwa, si ndio? Sasa kama watu mashamba yote wamechukua wakubwa, acha wachukue. Sasa na haka kaeneo kadogo ambako mtu ana mgomba wake, mimi nimtoe nimpeleke wapi? Mnanielewa? Mimi nilizungumza siku ile na ndio msimamo wangu mpaka leo. Si ndio bwana? Ehe. Ila sasa naambiwa kuna watu wanakata miti pale, nimeletewa mpaka picha na nini. Nikatuma watu wa mazingira kwamba jamani, watu wa mazingira endeni mkaone. Naambiwa wale jamaa zangu niliowaambia wakaekae pale wanakata miti, wasikate miti kwa sababu mimi hapa nina maagizo ya kupanda miti 1.5 milioni, si ndio? Si mliletewa mingine miti huko. Miti 1.5 milioni kwa kila halmashauri. Babati nzima miti milioni kwa sababu ya mazingira tumeharibu. Nyinyi wakulima wazuri huku mnaona mvua mwaka jana zilikuwa mbaya, ni kwa sababu ya kukatakata miti, kuchoma mikaa na nini. Kwa hiyo watu wasikate miti. Kwa hiyo wale jamaa zangu watatu walioko pale wasikate miti, wasitumie ile ruhusa vibaya, lakini waacheni wakae wafanye shughuli zao. Sawa jamani? Sawa. Yale mashamba Bwana Panga amezungumzia mashamba manne. Mimi kwanza niwahakikishie kitu kimoja. Mimi sio muumini wa kufukuza fukuza watu. Ndio niko hivi. Kwa hiyo huyu Bwana Panga anayesema kuna watu wanataka kufukuzwa, mimi nimhakikishie hivi. Wale watu hakuna atakayewatoa. Hakuna mtu anafukuzwaga sehemu mimi bila kuambiwa. Sawa jamani? Panga yuko wapi? Panga naye ameondoka. Sasa jamaa zangu mbona wananiacha? Eh? Sasa unaona mambo haya. Huyu jamaa ameondoka, amerudi, Panga naye kaondoka. Hawa mabesti zangu bwana wananikimbia. Waambieni bwana mimi mgeni wao, sasa wananiachaje hapa? Kwa hiyo mwambieni Panga wale wananchi, eti ni mwenyekiti wa hicho kijiji yupo?
Yupo.
Yuko wapi?
Yule pale.
Eti wananchi hao waliosema wanataka kuondolewa ni nani ameleta hilo agizo?
Mwake ndivyo alivyomtuma na akaelezea. Mimi naomba nieleze kama mwenyekiti kwamba
Mimi nijibu tu swali langu kwamba agizo la watu kuondoka kwenu hapo limeletwa na nani?
naomba nieleze kwa kweli tangu mkuu wa wilaya alipokuwa Elizabeth Kitundu alivyotuelekeza kwamba naomba kila mmoja amheshimu mwenzake, kati ya mkulima mkubwa na wakulima wadogo, kila mmoja aishie pale anakokutumia. Basi wananchi kwa sasa kweli kila mmoja anamheshimu, upande wa wakulima wanaheshimu, haipo kwa sasa kwa kweli.
Kwa hiyo habari ya wananchi kuondoka haipo.